Mbona mmekuwa wazembe sana? Nimewasubiria kwa muda lakini hamjatokea. Lakini tuachane nayo yote. Natumaini kila mtu anajua majukumu yake. Kuna zawadi ambazo nimewaletea na zawadi hizo mnatakiwa mzifanyie kazi kwa uhakika. Kaoge, acha kuwa mzembe kiasi hicho. Mama yako alikuwa ni mtu mwadilifu sana katika chama chetu na aliweka ahadi kubwa pale utakapokuja kuwa mkubwa unahitajika kuwa kiongozi wa kilinge hichi, na sisi tulikuwekea ahadi hiyo hiyo. Kwa hiyo usiwe mzembe na kumwangusha mama yako. Pilato, naona mambo yako yananyooka. Naona mke wako umemhifadhi vizuri sana. Ni nzuri, lakini muda wa kafara umekaribia. Inahitajika nyinyi muwe tayari kwa ajili ya kutoa kafara. Kaoge, narudi tena kwako. Acha kuwa mzembe. Nyosheni mikono yenu, kuna zawadi nataka kuwapa.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Na hizo zawadi ndizo zitakuwa viongozi wenu katika kafara zenu, na mnatakiwa mzitumikie kwa haki, na nyinyi mtazitumia kwa haki, bali kafara ikamilike. Sijui mmenielewa?
Mkuu, huyu mtu anazingirwa na nguvu za Mungu na ana imani thabiti ndani yake. Hivyo nahitajika kutumia nguvu nyingi sana, lakini mipango yangu naona inaenda vile ninavyotaka mimi. Nikuahidi mkuu wangu, nitatimiza haraka sana iwezekanavyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Mimi upande wangu mambo yangu yanaenda sawa, na kuhusu hilo mke wangu nishamhifadhi katika chupa ya moyo wangu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa swala gumu, najua itakuwa swala jepesi tu.
Natamani niwe mkuu katika kilinge hiki, maana thamani ya uchawi huu nimejua nikiwa na miaka 2 na nimerithi kutoka kwa mama yangu. Sasa basi, nisingependa unifelishe. Najua uko karibu sana na mume wangu, naomba usiniharibie mipango yangu.
Aisha Kaoge, nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona jinsi ninavyoishi mimi na mke wangu? Unatakiwa wewe uishi na mume wako jinsi kama hiyo, sio kumpelekesha. Siku ya kafara utalia na kusaga meno, kwa sababu kumbuka, yule kazungukwa na nguvu za Mungu zilizo nyingi sana. Kuwa makini, yule ni rafiki yangu na ananiambia vitimbo vingi unapomfanyia ukiwa nyumbani. Alafu kingine, inatakiwa urudi nyumbani. Jitahidi sana umweke kwenye moyo wako, ili siku ya kafara hiyo ni vyepesi sana kumfyatua. Mama yake alishindwa, mke wake mkubwa pia alishindwa, hadi mke mdogo ushindwe, utamwaibisha mama yako. Akumbuka mama yako alikuwa ni kiongozi mkubwa sana katika kilinge hichi. Sasa isije ikawa ni ugumu kwako.
Naomba nisikilize kwa makini. Mambo ya familia yangu niachie mwenyewe, na yule ni mume wangu mimi. Ninajua udhaifu wake, naamini nitakamilisha kafara yangu, ila usiingilie. Tunaweza kuondoka.
Jehova, asante kwa kunipendelea. Baba, wewe ni mwenye nguvu, mamlaka, nguvu, vyote vinatoka kwako. Jehova, fungua milango ya riziki zangu. Ulisema katika neno lako, utanibariki nitokapo na niingiapo. Na kwenda kinyume na roho za vipingamizi, na simama kinyume na marango ya uharibifu, viapo vya watesi wangu waliosema sitafanikiwa. Baba, navunja katika jina la Yesu. Kila nikanyagapo Jehova, nikapate kibali cha kumiliki na kutawala. Asante Jehova kwa sababu utasimama na mimi. Asante Yesu Kristo kwa sababu uko na mimi. Ondarabosikaraba Jehova, nakwenda kuweka familia yangu mikononi mwako. Asante Yesu kwa sababu hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia. Nenda kasimame na mimi sasa Jehova Mungu, na imani kwamba utatenda sawasawa na mapenzi yako. Ni kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mke wangu, ninaona umeamka mapema kabla yangu mimi. Habari ya asubuhi.
Watu na Mungu wao. Mungu asiyekuwa na macho wala masikio. Hivyo mwanaume, tangia umeanza kumwabudu huyo Mungu wako na kupiga makelele humo ndani, mbona sijai kuona hata kiroba cha unga kimeshuka humo ndani kutoka mbinguni? Kila siku ya Mungu hatulali. Usiku saa 9 unaamka na maombi, asubuhi unaamka na maombi. Na tangu umeanza kumwabudu ya Mungu wako sijaona maendeleo yote humo ndani. Njaa tunalala kama kawaida, umaskini ndio umepamba moto. Hebu nikuulize wewe mwenzangu, wewe Mungu wako ni yupi? Je, Mungu wako ni kiziwi? Mungu wako ni kipofu? Mungu wako hajui mahitaji yako unayoyataka?
Nini tena? Nawahi kazini lakini mama.
Kuna hela ya kusuka nilikuomba, hujanipatia kusuka.
Ouch. I'm sorry mami, nilikuwa nimeshasahau, mambo ni mengi.
Asante. Alafu kingine ba mpenzi, usichelewe kurudi, mwenzako nimekumisi.
Okay, sawa. Nitawahi kurudi, lakini jambo kubwa ni kuniambia kwa Mungu ili huko niendako niweze kurudi na chochote kitu. Sawa mama? Alafu kingine, huko unakoenda saluni, nataka ukae mbali na marafiki wabaya. Jilinde sana mke wangu. Natamani sana hata ndugu zako wanapokuja kututembelea hapa nyumbani, watukute na furaha hii, watukute na afya zetu hizi hizi. Chunga sana marafiki wabaya, kuna magonjwa siku hizi. Alafu kibaya zaidi, sitakuhukumu mimi. Unaweza kufanya kwa maficho akakuhukumu Mungu aliye juu. Kwa hiyo jilinde mke wangu.
Alafu ba mpenzi, unapoenda ile soko usitazame wanawake wengine, si unajua mimi na wewe.
Nalitambua hilo. Basi naomba nikuache mke wangu, nimwahi mzee Nelson kwa sababu ni mzee ambaye napenda kufanya naye kazi mara kwa mara. Na nahisi hapa sasa hivi itakuwa ameshafika stendi, kwa sababu tulikubaliana tukutane naye hapo stendi. Kuna kazi ambayo tunaenda kuiangalia sehemu, nahisi itakuwa ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo niombee kwa Mungu kazi ambayo tunaenda kuiangalia mimi na mzee Nelson tuipate, ili tupe pesa zaidi, kwa sababu uliniambia una biashara unataka kufungua. Nataka ufungue genge.
Mboga mboga, nyanya na unavyojua kupika. Sawa mke wangu, naomba nikuache. Abuju buju. Na kingine, ipo siku nitakuja naye tena hapa nyumbani. Mpikie chakula kama kile tupika siku ile, okay?
Usijali. Alafu huyo ndo rafiki mzuri. Unajua mume wangu, rafiki ambaye anapenda kumcha Mungu ndo rafiki mwema. Tofauti na hao marafiki zako wengine, wao ni waone tu, mimi sipendi bana. Mimi napenda tuwe tunasali, tuendelee kumkumbuka Mungu ili tufanikiwe. Sawa baby?
Okay mami, nikwambie kitu. I love you, love you, love you, love you. Niwahi kazini sasa.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa, Mungu akutangulie.
Na kingine, love you.
Ee Mungu wangu, asante kwa kunipatia mume bora, mume anayemcha Mungu, mume ambaye anajua mke anahitaji nini na familia kwa ujumla. Nakushukuru sana, sio kila mtu anapata hii bahati. Asante Mungu wangu.
Mke wangu, Mungu wetu hadhihakiwi na anagawa kwa foleni. Foleni yangu bado. Siku zamu yangu ikifika atanipa na mimi. Mke wangu, jaribu kuwa na subira. Zamu yetu ikifika na sisi tutakuwa kama hao. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Kwa lazima tuombe ili zamu yetu itakapofika na sisi tupewe.
Nisikilize wewe mwanaume, nikwambie kitu. Kuna wanaume wenzio tena lijali kama wewe, hawaombi, hawapigi makelele kama wewe, na wala hawapotezi muda kwa chama chama na kujaza hewa tumboni, sawa? Lakini mambo yao yamenyooka hivi, yaani namaanisha hivi, wana pesa za kutosha. Unanielewa eh? Sasa endelea kuomba kwa bidii, sugua sana hayo magoti yako mpaka yote sugu, alafu tuone mwisho wake ni nini.
Mke wangu, waliopata ni zamu yao. Siku zamu yetu ikifika tutapewa na sisi. Kwa hiyo basi, nimeanza na maombi ili nitoke nikatafute. Nikipata nitaleta ukahemee.
Hapo hapo zamu yako ikifika. Sasa hivi ni zamu ya wewe kujaziwa minyama na kwa kibonge, lakini sio kupewa pesa, si ndio? Sasa endelea hivyo hivyo.
A man of God, a man of God. Simama
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kwema.
Ni nzuri.
Samahani kwa kukuamsha asubuhi asubuhi. Leo nimepata kazi ya mbali kidogo na nimeamka nimechelewa. Kwa nilikuwa nahitaji unisaidie nauli. Na kingine nilikuwa nataka nikukumbushe kabla hujaanza ratiba zako za siku, huwa unaanza na kusali.
Mzee, unapenda sana kutia unyonge. Na changamoto zote hizo unazitaka wewe mwenyewe. Kila siku unasali, unasali, unasali. Wenzako wanatafuta pesa. Check sasa hivi unakuja kuniomba mimi shilingi 1000. Yaani nini sasa? Mzee wangu, mimi na dini vitu vitu tofauti. Wewe kuna Mungu wako unayemwabudu na mimi kuna Mungu wangu ninayemwabudu. Kwa hiyo, sema shida yako nikusaidie. Habari za kuning'inizia Mungu sasa hivi, naomba tuachane nazo hizo. Niambie, una shida na shilingi ngapi nikusaidie?
Maandiko matakatifu yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Halafu kingine nikwambie, mimi ni mzazi kwako. Ni jukumu langu mimi kukukumbusha njia iliyo thabiti.
A man of God, usirudi nyuma. A man of God, Yesu yupo nawe. A man of God, pambana kwa imani. A man of God, ushindi ni wako. Japo dhoruba zinavuma. Kulikuwa na ndoto njiani, lakini zikafunikwa na giza. Machozi yakawa chakula cha moyo. Kila siku ni maumivu bila faraja, wengine wakanyanyaswa bila kosa, wengine wakateswa kwa dhuluma. Sauti za wanyonge zikapotea kwenye dunia iliyojaa ukatili. Kisicho riziki hakiliwi, hata ukikimbiza kikufiki. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye nani apewe na nani asubiri. Kisicho riziki hakiliwi, hata kwa nguvu hakipatikani. Machozi yakitoka usikate tamaa, kesho yaweza kuleta mwanga. Kulikuwa na ndoto njiani, lakini zikafunikwa na giza. Machozi yakawa chakula cha moyo. Kila siku ni maumivu bila faraja, wengine wakanyanyaswa bila kosa, wengine wakateswa kwa dhuluma. Sauti za wanyonge zikapotea kwenye dunia iliyojaa ukatili. Kisicho riziki hakiliwi, hata ukikimbiza kikufiki. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye nani apewe na nani asubiri.
Riziki akiliwi, hata kwa nguvu hakipatikani. Machozi yakitoka, usikate tamaa, kesho yaweza kuleta mwanga. Damu ilimwagika mitaani, watu wakapoteza wapendwa wao, mauaji yakawa habari za kawaida, na haki ikafungwa minyororo. Maskini wakazidi kuteseka, matajiri wakazidi kujinufaisha. Lakini mwisho wa kila jambo, hukumu ya kweli ipo mbinguni. Kisicho riziki hakiliwi, hata ukikimbiza kikufiki. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye nani apewe na nani asubiri. Kisicho riziki hakiliwi, hata kwa nguvu hakipatikani. Machozi yakitoka, usikate tamaa, kesho yaweza kuleta mwanga. Usimwone mwenzi ukamhukumu, maana hujui vita anavyopigana. Leo analia kwa uchungu mwingi, kesho anaweza kuwa mshindi. Dhuluma zitadumu milele.
Kaka, malipo ya pesa ya kazi tuliyoifanya ni shilingi 7,000 tu. Nimeona sio busara wewe kukupa shilingi 3,000 na mimi kuchukua shilingi 4,000, kwa sababu wewe una majukumu makubwa sana kuliko mimi. Kwa hiyo nikaona bora wewe uchukue shilingi 4,000 na mimi nibaki na shilingi 3,000.
Lakini Pilato, mbona kazi tuliyofanya ni kubwa alafu malipo ni madogo?
Kaka, usichokijua, tajiri hawezi kukupa pesa kubwa hata siku moja, kwa sababu anajua akikupa pesa kubwa atakufaidisha na wewe utakuwa tajiri. Kwa hiyo lazima aendelee kukudidimiza ubaki chini na uwe mfanyakazi wake mpaka kufa kwako. Cha zaidi ni kumuomba Mungu tu, tushukuru kwa hichi tulichokipata. Ipo siku riziki zetu zitanyooka na tutaendesha familia zetu. Kwa hiyo tusisahau kuomba sana. Na kingine nikukumbushe kaka yangu, usisahau kumuomba Mungu sana, maana yeye ndo ametupa hichi kidogo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Lakini pia nikushukuru kwa kuwa umekuwa ukipata dili unaniita, ili mradi na mimi familia mkono uende kinywani. Lakini tutakapotoka hapa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, wewe ndio unaweza kunishauri. Kuna jambo linanitatiza kidogo kwenye familia yangu.
Sawa kaka, tuwai, maana jua ndo hili linazamia.
Kisicho riziki hakitakuwa chako.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Lakini pia nikushukuru kwa kuwa umekuwa ukipata dili unaniita, ili mradi na mimi familia mkono uende kinywani. Lakini tutakapotoka hapa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, wewe ndio unaweza kunishauri. Kuna jambo linanitatiza kidogo kwenye familia yangu.
Sawa kaka, tuwai, maana jua ndo hili linazamia.
Kisicho riziki hakitakuwa chako, uhangaike sana hakitakuwa chako. Mungu akipanga kitafika.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Bwana Pilato, mimi kuna kitu nataka unishauri. Hivi wewe unaishije kwenye ndoa yako? Yaani ni njia zipi unazozitumia ili kuishi kwa amani na mke wako? Maana furaha ulionao nyumbani kwako kuna muda mpaka nakuonea wivu. Nyumbani kwangu mimi ni uwanja wa vita.
Vumilia moyo, Mungu atatushindia moyo wangu. Vumilia moyo.
Kuna muda mpaka najiuliza labda nilikosea kuoa, lakini nasema hapana, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu. Wewe ni kijana mdogo ambaye tumefanya kazi muda mrefu, halafu na kuona una busara. Kwa hiyo dhumuni langu la kukuita hapa, nataka angalau unishauri.
Kaka, kwanza nikupe pole kwa kila changamoto ambayo unapitia kwa sasa kwenye familia yako, ila kaa ulijue kwamba kila ndoa ina changamoto zake. Wewe unaweza kuwa na changamoto hii na mimi nikawa na changamoto tofauti na ya kwako, ila ningependa kukushauri kitu kimoja kakaangu. Ili swala la ndoa ni swala zito sana. Na kingine kakaangu, tuendelee kuomba sana, kwa sababu swala la ndoa ni swala zito mno. Ukiyumba kidogo tu unaanguka, na usiache kumshirikisha mchungaji kwenye swala kama hili, kwa maana ni swala zito sana. Kaka, naona sana umeyumba kwenye maombi, umelegea sana kwenye maombi, na kwenye swala la ndoa ni swala zito sana. Kwa hiyo ningeomba sana umshirikishe mchungaji, uombe sana hata wewe pia. Usiyumbe ndugu yangu, utaanguka, shetani atakupitia.
Asante sana Pilato. Ama kweli usimdharau mtu kwa umri wake. Busara ulionayo ni zaidi ya mzee wa zamani. Asante sana. Na imani nitazingatia ushauri wako na kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa, acha mimi niwahi kwenye familia, lakini familia ni zaidi ya moto. Kuna muda mpaka najuta kukaa nyumbani. Mwanamke amegeuka kama redio.
Kaka, nimekataa hilo swala. Nimesema ukilegea kidogo tu shetani anapita na wewe. Achana hilo swala.
Sawa Pilato, mimi nikutakie jioni njema.
Sawa, na kwako pia.
A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. Wakati mwingine matumaini yanapotea, yanapotea kwa sababu Ya changamoto, ya changamoto, anawaza.
Mungu, msaidie sana kaka yangu, kwa maana inaonekana anapitia mambo mazito sana kwenye familia yake. Na mimi pia unilinde na familia yangu. Nakuomba Bwana.
Anauambia moyo wake, moyo wake, akisema, vumilia moyo, vumilia moyo, Mungu atatushindia moyo wangu, vumilia moyo.
We. Kwa sasa umeona njia haikutoshi, umeamua unipande kichwani. Nakuuliza, umeona njia haikutoshi, umeamua unipande kichwani.
Kaka samahani, ni bahati mbaya tu.
Alafu ninapoongea mimi sitaki kuona nijibujibu. Unanielewa? Wewe unajua pombe umemwaga, unajua ina gharama ya kiasi gani? Nakuuliza, unajua ina gharama ya kiasi gani?
Hapana, sifahamu.
Mimi sijui. Yaani mimi nachokitaka, naomba nipe changu nipite hivi.
Kaka samahani sana, mi sina hela.
Wewe unaona hapa tutoelewane hapa mpaka tunyoshane. Tukinyoshana ndio tutakapoelewana. Kuja dadeka. Oa, yaani mimi nasema hivi, hapa leo hapatoeleweka hapa. Naomba hela yangu. Nasemaje? Naomba hela yangu. Usinitumbulie macho. Nachotaka mimi unipe changu nipite hivi. Wewe unajua hiyo pombe uliyomwaga gharama yake ni kiasi gani?
Kakangu mi sina hela, naomba nisamehe tu. Mi sijakusudia wala, ni bahati mbaya tu.
Samani.
Hatuuzi. Unaweza ukaendelea na safari zako. Haya, naomba changu mimi nipite hivi.
Eti dada, kuna nini?
Nimekutana na huyu kaka bahati mbaya, nikawa nimemgonga, pombe yake ikamwagika. Ni bahati mbaya tu, lakini ananiomba nimlipe.
Hiyo ndio habari ya mjini. Nipeni changu, nipe changu mimi niende na safari zangu.
Sasa kaka, mtu amekwambia ni bahati mbaya, halafu amekuomba msamaha, kwa nini usimsamehe?
We faza, naomba usinizingue. Unanielewa? Hivyo unajua pombe gharama yake ni kiasi gani, alafu unaanza kuniambia eti unajua huyu ni mtoto wa kike, sijui wewe, naomba kwanza endelea na safari zako.
Ah, basi basi.
Alafu naomba niwaambie kitu hiki kimoja kwenye maisha yenu, msipende sana kutanguliza neno samahani. Maisha magumu sasa hivi. Nyie mbwa nini? Hali ndamu, maisha madamu, amandege galezi ganko, tokeni na hamu. Achaneni na mimi.
Asante sana baba, asante, umeniokoa mimi. Nilikuwa sina la kumlipa. Asante,
Ah, hata usijali, wewe nyanyuka.
asante.
Sawa, lakini
Muda mwingine unakuwa makini unapokuwa barabarani. Hawa watu ni wakorofi sana. Basi sawa, wewe unaweza kwenda nyumbani. Nashindwa kung'amua kabisa. Hivi nina bahati mbaya au ni majaliwa? Yaani pesa ambayo nimefanya kazi kwa muda mrefu ndio hii ambayo nimemsaidia huyu binti. Halafu nyumbani naendaje? Nisingemsaidia angedhalilika. Lakini basi Mungu ndo anajua. Sawa.
A man of God, usirudi nyuma. A man of God, Yesu yupo nawe. A man of God, pambana kwa imani.
Mke wangu, ina maana unioni au? Sinaongea na wewe?
Haya, umekuja. Nimekuona umepita hapa. Kwa hiyo nataka niache kinachokifanya cha msingi nikukimbilie wewe nikubebe mgongoni ama?
Hapana, wala hata sijamaanisha hivyo.
Katika siku ambazo ni mbaya kwangu ni leo sasa. Sina maneno mengi ya kuongea na wewe. Naomba hela nikaemee. Naomba hela bwana nini?
Samahani mke wangu, sijabahatika kupata chochote katika utafutaji wangu.
Jamani, jamani. Wengine wanapataga wanaume lakini kwangu ni bure. Aliyesema hapa kwamba nimeondoka na maombi. Nimepiga maombi humo ndani. Hayo maombi hayajafanya kazi au? Nakuuliza wewe baba mchungaji wa mchongo.
Mke wangu, kupata na kukosa yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kumpangia Mungu leo nipate, kesho nikose.
Naomba unisikilize ng'ombe wa kizungu. Mimi nimevumilia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Nimekaa mwenyewe najiliwaza hapa na kusubiri wewe uniletee pesa nikaemee nipike nile. Alafu nakuja kuniambia habari za kwamba hujapata pesa. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usinigeuze mimi wa majaribio. Kwamba unanipima asubuhi, mchana na usiku. Je, nitakufa kwa siku ngapi? Sasa nisikilize. Mimi nimemvumilia huyo vumilia. Lakini huyo Majaliwa unayemsema wewe, siko tayari kuendelea kumsubiri. Sasa nataka niende nikatafute. Wewe umeshindwa kuleta pesa. Niachie mimi. Empisha huko.
A man of God, usirudi nyuma. A man of God, Yesu yupo nawe. A man of God, pambana kwa imani. A man of God, ushindi ni wako.
Edward. Edward. Vipi blaza? Mbona unawaza sana? Shida nini?
Samahani rafiki yangu, ningependa kuuliza swali. Eti kati ya mzazi wa kike au wa kiume, nani anafaa atafute pesa?
Kwa hapo, kwa mimi kwa ujuzi wangu nilionao na mila za Afrika, baba anatakiwa kutafuta pesa katika familia.
Najuta sana kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini. Namchukia sana baba yangu. Yaani yeye hatafuti pesa, kila siku ni maombi, ni mtu wa kanisani. Yaani amemjua Mungu kiundani zaidi anavyofikiria yeye. Wengine wanatafuta pesa wanafanikiwa, lakini yeye kila siku ni maombi bro. Namchukia sana, anachukia kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini. Unajua bro, maskini unasababisha tuwapoteze watu wa muhimu kwenye dunia tunawapenda.
Rafiki yangu, utamlaumu sana baba yako kwa sababu ya kutafuta pesa. Kwa sasa hivi ukitaka kupata pesa lazima upite njia shortcut, kimfano kwa waganga, ili uweze kuwa na pesa. Usione hao matajiri wana majumba, wana magari, wana kila kitu ambacho kinang'aa katika dunia hii, wamepitia njia shortcut.
Basi sawa, kuna mganga wetu unayemfahamu ambaye unajua kabisa anaweza kanisaidia?
Yeah, naweza kukuelekeza ndio.
Basi sawa, siku nikiwa tayari nitakwambia unipeleke. Fuck you.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Muda umeenda sasa na mke wangu hata hajarudi nyumbani. Sijui amepatwa na nini maskini. Ni usiku sasa. Mungu, nakuomba umlinde mke wangu popote alipo, asikutwe na mabaya. Kama ulivyomtoa hapa salama, umrudishe salama. Nampenda sana mke wangu. Wewe ni nani?
Usiogope. Naitwa Kasuku.
Mimi ndiye yule binti ulionisaidia kunilipia pesa kwa yule mlevi. Nina taarifa. Kuna majanga yanatarajia kutokea ambayo yanaweza kuliathiri hili eneo, na wewe ndiye mtu pekee uliyechaguliwa ambaye unaweza kulizuia.
Ni majanga gani hayo?
Wewe ndiye mtu uliyechaguliwa ambaye unaweza kuyazuia hayo majanga na yasitokee.
Mimi hata sielewi unachokizungumza. Nisikilize nikwambie. Mimi nimetengwa. Naonekana ni mtu mwenye nuksi. Sasa unaponiambia mimi naweza kuyazuia hayo majanga, mimi nayazuia vipi? Kama nashindwa tu kuzuia matatizo yangu nyumbani, nawezaje mimi? Ondoka. Ondoka.
Siku zote mjumbe hauawi. Pokea hizi taarifa na uzifanyie kazi, na mimi nitakuwa upande wako.
A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God,
Samahani mtumishi, mimi nimekuja hapa ili unipatie ushauri.
a man.
Familia yangu mimi siielewi kabisa. Mke wangu amebadilika sana, yaani kuna matendo ambayo anayafanya mimi mwenyewe ananichanganya. Amefikia hatua anaweza akaondoka nyumbani hata siku mbili hajaonekana. Yaani kuna muda anachanganyikiwa. Natamani kumfukuza, lakini najiuliza jamii itanichukuliaje mimi? Halafu kingine kinachonichanganya zaidi mtumishi, yaani mimi ninapoingia kufanya maombi yeye anakwazika, hataki kabisa mimi nijihusishe na maombi. Hilo nalo linanichanganya sana. Najiuliza kwa nini amebadilika kiasi hiki? Angali zamani alikuwa anasali na tulikuwa tunakuja naye kanisani, kwa nini sasa hivi imekuwa hivi? Kwa hiyo nikaamua nije nipate ushauri kidogo kwako, maana mimi mawazo yamefika mbali sasa, nashindwa kuvumilia.
Pole sana Nelson, na nikukumbushe ya kuwa majaribu ni mtaji wa kuongeza imani yako, na dhahabu ili ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Mtumishi wa Mungu, kwanza pia Mungu hutengeneza watu kwa ajili ya kujivunia nao. Shetani hutumia mtu yoyote ili kuhakikisha kwamba imani yako wewe inashuka. Anaweza akawa ni mke, watoto, marafiki au zaidi ya hao. Lengo lake tu ni kwamba wewe ushuke katika imani, uache kuomba, uache kumtumaini Mungu, uache kumtegemea na ufike hatua ukate tamaa kabisa. Kwa hiyo usiache kumtumaini Mungu, usiache kumwabudu, usiache kumtumikia.
Mtumishi, Kuna muda mpaka nakata tamaa kabisa. Ninaona kama Mungu hanioni, kama Mungu ameniacha, kwa sababu haiwezekani mimi tu ndo nipitie yote haya, kwani wengine hawapo? Changamoto ya uchumi ni mimi, changamoto ya ndoa ni mimi. Yaani kuna muda nafikiria mpaka hata labda nimkufuru hata huyo Mungu tu, kwenda maisha yangu yatakuwa mazuri.
Nelson, kwanza usizungumze neno kukata tamaa. Wewe sio wa kwanza kujaribiwa. Na hata tukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alijaribiwa. Alikuwa na vitu, vitu vyake vikaisha, watu wa karibu yake wakamkimbia, mke naye akamwona ni mtu ambaye hana thamani yoyote kwake. Lakini Ayubu hakuteteleka, hakukata tamaa, hakumwacha Mungu, hakuacha kumtegemea. Na hata pale ambapo mke wake alizungumza kwa habari ya Ayubu kukata tamaa, kumwambia mkufuru Mungu akafe, Ayubu hakuwa tayari kumkufuru Mungu akafe. Baada ya hapo, Mungu baadaye akaja akampa Ayubu zaidi ya kile ambacho alichokuwa nacho mwanzo. Maana yake baada ya kuvumilia majaribu, changamoto na hivyo vitu vingine, baadaye Mungu alimpa mara mbili. Mungu alimponya Ayubu na kumrejeshea vitu vyote vilivyokuwa vimepotea, na akampa watoto wengi zaidi kuliko wale wa mwanzo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Ayubu anatufundisha kusimama katika imani, kutokuteteleka, kutokumwacha Mungu. Haijalishi tunapitia nyakati zipi, ngumu, ngumu zaidi. Kikubwa ni kuendelea kumtumaini Mungu na kutokumwacha.
Asante sana mchungaji, kwa sababu kuna muda nafsi yangu ilikuwa inaenda kukata tamaa kabisa, lakini kwa kuwa umenishibisha na neno la Mungu, sasa nauona mwanga mpya, naiona nuru. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kingine sasa, mimi acha nirudi nyumbani, maana toka juzi mke wangu hayupo, huenda atakuwa amerejea.
Sawa Nelson, wewe fika nyumbani, lakini pia usiache kuhudhuria kwenye vipindi vya maombi, na Jumapili usikose kanisani kwa ajili ya maombi zaidi.
Amen mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unataka afiwe nani?
Edward, baba yako ni mtu mwenye imani. Kwa nini wewe hauko kama yeye? Anyway, leo acha nikufundishe faida ya kuheshimu wazazi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 12, maandiko matakatifu yanasema, mheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 5:16 bado kuna faida ya kuwaheshimu wazazi. Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako zipate kuzidi nawe upate kufanikiwa.
Ninakuuliza, unazungumzia mafanikio yapi? Unajua Naona kama mmeuka. Sijawahi kuona mtu anayesali akawa na mafanikio. Na kitu kingine, unavyozungumzia kuheshimu baba na mama, baba ni naye, lakini hana maana. Umemzungumzia mama. Mamangu alikufa mbele ya macho yangu kisa baba amekosa pesa ya matibabu. Alafu leo unakuja kuzungumza ni mheshimu baba na mama, kisa maandiko matakatifu yanasema. Unanikosea. Unanikosea. Baba angefocus kutafuta pesa, angeachana utumbo unaozungumzia hapa, mamangu angepona. Nakupa last warning. Siku nyingine nikikutana na wewe usizungumze utumbo uliozungumza kama leo, tutakosana. Fuck you.
E Mungu, msaidie huyu kijana, anapotea kwa kukosa maarifa.
We kijana, huko unakoelekea sio sehemu salama. Inabidi urudi nyumbani ukakae utafakari kwa kina. Ipo siku utaujua ukweli.
We binti, sijui unatokea wapi na wewe ni mtoto wa nani? Mbona unakosa adabu? Na ni kwa nini unazinga barabara? Pisha nipite.
Narudia tena, rudi nyumbani. Hicho unachotaka kwenda kukifanya kitakugharimu maisha yako yote.
Itagharimu maisha yangu yote. Unajua maumivu ya moyo ninayopitia mimi? Au unaletea tu mambo, si ndivyo? Sasa sikia, naomba njia nipite.
Kijana, natamani kukusaidia, lakini jeuri yako inanikatisha tamaa. Sawa, acha nikuache uende ili mpango wa Mwenyezi Mungu utimie.
Mke wangu, mbona sijasikia hata kelele za mlango? Na mlango bado umefungwa. Umepita pitaje? Ina maana nimefikia hatua hii. Mara kwanza nimeutazama mlango ulikuwa umefungwa. Mara ya pili mlango umefunguliwa. Mbona nimefikia mbali sasa? Ni kweli ama ni mawazo yangu tu? Hapana, ni mawazo yangu tu. Ni mawazo yangu.